Nafurahi kukabidhi gari ya kubebea wagonjwa kwa halmashauri ya jiji la Tanga, na gari hili ni sehemu ya magari ya kubebea wagonjwa 727 ambayo yamenunuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa waziri wa afya, huu ni takriban mwaka wa 7 naingia wa 8. Hatujawahi kuwa na serikali iliyowekeza kwenye afya za Watanzania kama serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassani. Kwa mara ya kwanza tunaona mafuriko ya magari ya kubebea wagonjwa. Kwa hiyo tulikabidhi kwa Mheshimiwa Rais, wametukabidhi wabunge. Kwa hiyo kwa kuanzia kila mbunge, kila jimbo kati ya majimbo 214 atapata ambulance. Na mimi leo nafurahi kama mbunge wa jiji la Tanga kukabidhi ambulance kwa mkurugenzi wa jiji. Na hii ni mwanzo, nimesema ziko 727. Kwa hiyo kama mlivyoahidi kwenye ilani, mlivyotuelekeza, tutaongeza tena magari ya kubeba wagonjwa. Tunataka vituo vyetu vyote vya afya vya jiji la Tanga tuwe na gari ya kubeba wagonjwa. Kwa hiyo tayari tulishapeleka ambulance ya Pongwe ambayo inatumika mkoani na wilayani. Kwa hiyo naelekeza ambulance ya Pongwe irudi kituo cha afya cha Pongwe. Hii hapa sasa itakuwa ni kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Lakini kama nilivyosema, tutaleta ambulance kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bombo, tutaleta ambulance kwa ajili ya kituo cha afya Duga, tutaleta ambulance kwa ajili ya kadri mganga mkuu wa jiji atakavyonishauri. Kwa hiyo haya ndiyo mafuriko ya magari ya kubebea wagonjwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassani. Watumishi, mkurugenzi, naomba sana magari haya tuyatunze. Kama nilivyosema, siku tunamkabidhi Dr. Samia, tumetumia fedha nyingi sana kuyanunua. Kwa hiyo tuweke dereva ambaye ni mzuri, tujaze mafuta barabarani, tuyatumie kwa matumizi ya kubeba wagonjwa. Yasije sasa kesho unaliona mara limebeba mkaa, mara sijui limebeba mirungi kutoka Mombasa kuja Tanga. Hapana, magari haya yatumike kwa ajili ya mahitaji au madhumuni yaliyokusudiwa.
Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tanga mjini, kukushukuru wewe binafsi kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya katika jimbo letu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani kwa msaada mkubwa aliotupatia wa ambulance. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na nikuhakikishie na nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba nitaitunza, nitaisimamia kama ulivyoelekeza, tuipeleke hospitali ya wilaya, tutafanya hivyo. Na mimi nichukue fursa hii kumuelekeza pia mganga mkuu wa wilaya kuhakikisha maelekezo haya yanasimamiwa. Tuhakikishe tunatunza hili gari, lakini pia linakuwa lina wasiwasi na mafuta, kwa sababu mafuta yale ndio atakayosaidia. Lakini Mheshimiwa mbunge, leo umetukabidhi gari hili, tulitaka utukabidhi na gari lingine ambalo wenyewe ulilipokea pia kama mbunge wetu wa Tanga mjini. Tulipokea na gari la elimu sekondari pia. Kwa hiyo jana tumepokea magari mawili. Kwa hiyo tunakushukuru, umetukabidhi moja, lakini umekabidhi magari na yale mengine. Tuchukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama halmashauri katika bajeti yetu ya mwaka 2024/25 tumepanga kutenga tena pia kununua gari la ambulance kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo nitalisimamia hilo kuhakikisha tunaboresha sekta yetu ya afya. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana na pia nikuombe utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaziona kazi kubwa, hajafanya kazi tu kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu umeona miradi ya boost mingi, na wewe mwenyewe umetusimamia. Jana ulikuwa kata ya Mabawa, umetupa maelekezo pale, tumeshayafanyia kazi. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikushukuru na nikutakie kazi njema katika majukumu yako unayoendelea nayo. Asante sana.
Leo tumekabidhiwa gari la kubebea wagonjwa, Toyota Land Cruiser ambulance, high class. Kwa Tanga hii ni mara ya kwanza kuwa na gari kama hii kwa maana ya serikali. Tunazo gari za kubebea wagonjwa, lakini zile ambazo zinakuwa na kiti cha kukalia, ina facilities zote za kumfanya mgonjwa afike sehemu anayokwenda akiwa salama. Maana yake akiwa ndani ya gari anakuwa anahudumiwa kama yuko hospitali. Ina sehemu ya kuweka mitungi ya gesi, ina nafasi ya kuna kitu kinaitwa monitor, kinapima, kinaturekodia pressure yake, mapigo yake ya moyo yako mangapi, anapumuaje na upumuaji uko kiasi gani kwa kila hatua anayosafiri mgonjwa. Kwa hii ni gari ya ambulance, lakini ziko za aina tatu, kuna basic, kuna standard, kuna high class. Hii ni high class ambulance. Kwa tuna uhakika Na tunafurahi kwamba tumepata gari nzuri ambayo itatusaidia kuhakikisha wagonjwa wetu wanakuwa salama muda wote wakiwa hospitalini na wakiwa safarini kuelekea kwenye hospitali nyingine kwa maana ya rufaa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wa afya. Kazi anayofanya ni kubwa, kama alivyosema chama kimeridhika, maana yake ndio wanamsimamia kwenye utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hatua hii, ni hatua kubwa sana inayokwenda kuleta hadhi kubwa ya hospitali yetu ya jiji. Maana hii tumeelekezwa kwamba iende hospitali ya jiji. Inaleta hadhi halisi ya hospitali ya jiji la Tanga. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wote, kazi iendelee.
Rudia tena jina lako kamili.
Bado sijauliza swali moja.
Bado eh?
Ambulance ya leo itakidhi mahitaji ya wagonjwa kwa halmashauri ya jiji la Tanga?
Ambulance hii ilipofika inakuwa ambulance ya 4 kwenye halmashauri yetu ya jiji la Tanga. Lakini ambulance za kwanza zile zote tatu ni za zamani sana. Kwa baada ya ahadi ya Mheshimiwa Waziri kwamba baada ya hii ambulance inakuja zingine tatu, tunaamini vituo vyote vimefanya shughuli za upasuaji sasa vitakuwa na namna ya kumsafisha mgonjwa kumpeleka hatua nyingine wanapaswa kumsaidia. Kwa hiyo hii itakuwa sehemu ya kutafuta kukidhi mahitaji. Tanga ni kubwa, watu ni wengi, kwa hiyo useme takidhi ikiwa peke yake itakuwa ngumu, lakini kwa sababu ahadi zipo na ambulance zinakuja na tunazo za zamani tunaendelea kuzitengeneza, tunaamini kwa asilimia kubwa itaweza kutatua kero ya wagonjwa wetu kusafiri kutoka kituo kimoja kwenda kingine.
Rudia jina kamili.
Naitwa Dr. Steven Adam Mwandambo.
Pili, ni mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassani kwa kutuletea msaada wa ambulance hii kwa kupitia mbunge wetu wa jimbo la Tanga dada yetu Ummy Ally Mwalimu. Sisi kama kamati ya siasa ya wilaya ya Tanga chini ya mwenyekiti wetu Mzee Mkoba tunaridhika kabisa na utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwani tumekuwa tukitembea tukikagua miradi mingi. Kero hii tumeipata siku tatu tu zilizopita tulipokuwa tunakagua mradi wetu wa kule Pongwe, tukaambiwa kwamba Pongwe haina ambulance. Mbunge wetu wa jimbo la Tanga Mama Ummy Ally Mwalimu amefanya haraka sana na kuweza kutuletea ambulance hii hapa. Tunamshukuru sana kwa kuweza kujali afya za Watanzania pamoja na Tanga kwa ujumla. Tunakushukuru sana mbunge wetu, na haujatupa kazi kubwa sisi kama kamati ya siasa, kwa sababu kazi yetu ni kuangalia na kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio ahadi tuliowapa wananchi. Hatuna kazi kubwa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunasema utekelezaji wako mama ni wa 100%. Tunaomba Mungu akujalie sana, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mungu pia ijalie. Asanteni sana, tunashukuru sana. Kitu cha msingi, mkurugenzi, miundombinu kama hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani anamimina mapesa mengi sana. Kitu cha msingi ni kulinda miundombinu hii ili kusudi iweze kutusaidia sisi wagonjwa walio mbali waweze kufikiwa na ambao hawako karibu waweze kuhudumiwa katika vituo vya afya. Tunakushukuru sana waziri mwenye dhamana na mbunge wetu wa jimbo la Tanga kwa kutujali sana.